Iona kwenye mitandao hii post ambayo imesema there'll be a Grand Gala Dance at the Diamond Jubilee Hall tonight, kama ambavyo mnaona, in honor of the TANU National. Kwa hiyo delegation hivyo, kulikuwa kuna Nuta Jazz Band, Dar es Salaam Jazz Band. Kama ambavyo unaona kiingilio kilikuwa mtu mmoja shilingi 3, double shilingi 5. Kwa hiyo sisi na mgeni rasmi na aliyefungua mziki siku hiyo alikuwa ni Mwalimu. Sasa tukasema sisi kama kampuni, Mwalimu angekuwa hai mwaka huu angekuwa anatimiza miaka 100. Apart from that, tunakumbuka Mwalimu, lakini mara nyingi tumekuwa tukimkumbuka Mwalimu kwa majonzi. Kwa nini tunamzungumzia alifanya hivi, siasa imekuwa hivi, imekuwa hivi, umeelewa? Sasa tukasema hebu kama Mwalimu alifanya kitu Grand Gala Dance, why not sisi tusichukue tufanye? Basi ndio wazo kweli likawa wazo, na leo limetimia, wazo limekuwa tukio. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa ajili ya kuburudika, kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu, na kuna vitu vingi sana ambavyo vitatokea huko ndani kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu. Kwa hiyo wale ambao wamechelewa, jamani, karibuni sana. Na ndio maana tukasema watu wapendeze, kwa sababu Mwalimu ni baba wa taifa, Mwalimu ndio muasisi wa taifa letu. Lazima tuandae kitu kizuri kwa ajili yake. Mzee wangu, babangu mzee Butiko aliniambia Mwalimu alikuwa anajipenda sana, na hata mkiangalia picha zake Mwalimu alikuwa, angalia hii sasa, umeona vitu hivi.
Kabisa.
Ndio maana nikasema jamani tupige black and white.
Black and white.
Umehe. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa anajipenda, na ndio maana tukasema tufanye kitu kizuri kwa ajili yake, na kweli tutakuwa tuna bendi tano, tutakuwa na Msondo, Sikinde, Twanga Pepeta, Christian Bella na Mjengoni kutoka Arusha. Hii yote ni kumwenzi na kufurahia na kuenjoy mambo mazuri.
Okay.
Yes.
Na hii ni kwenu ni mara ya kwanza mwaka huu.
Yes.
Tuitarajie sasa mara kwa mara kwa sababu ni kitu kikubwa sana, lakini kimeanza pia kwa ukubwa.
Yes. Wanasema ukiwa unataka kufanya kitu kizuri siku zote fikiria kwa ukubwa. Na sisi ndio maana tukasema tufanye kwa ukubwa. Kama tulivyosema, Mwalimu ni mwasisi, Mwalimu ndio baba wa taifa letu. Tunafanyaje? Tunamchukuliaje poa poa? We have to do something big for him. Kwa hiyo leo inaweza kusema watu wamenyimwa, umeona? Lakini tunafanya kama ile ndio launch, watu waone makampuni makubwa ambayo tunashukuru, ambao makampuni yametudhamini. Tunawashukuru sana CRDB Bank wakiwa wao ndio wadhamini wetu wakubwa. Tunawashukuru sana sana. Tunawashukuru Serengeti, tunawashukuru Alliance Insurance, tunawashukuru DTP. Muona kama hii kazi ya printing hii na hii board, hii ni kazi ya DTP. Kwa hiyo nawashukuru wadhamini wangu wote, Coca-Cola, sisi kama kampuni, mfuko wa kwa sote, NSSF, K4S Security, kwa hiyo TASAC. Kwa hiyo hawa pia waone tulichokianza ili mwakani tuendelee nao na waje wengine. Yeah.
Labda kwa upande wako dada Mboni, Mwalimu Nyerere leo ndo tunaadhimisha siku ya Nyerere Day. Una kumbukumbu zako katika maisha ulivyokuwa na nini, ni kitu gani leo unakikumbuka mara kwa mara sana kupitia michezo?
I say, siku nimepata taarifa za kifo cha baba wa taifa. Nakumbuka nilikuwa niko shule Meta form 5. Niko pale Meta High School Mbeya, ndio tulisikia hizo taarifa. Yaani unajua sisi tumekuwa Mwalimu tunamjua, tunamsoma sana, lakini ile yani the way ambavyo mtu unajisikia, unajua? Yani ilikuwa ni simanzi. Kwa hiyo mpaka leo bado nina kumbukumbu kabisa nilikuwa wapi, nakumbuka nilikuwa tumesimama, yani nakumbuka kila kitu. Kwa hiyo apart from that, kumbuka Mwalimu pia alikuwa anasema nchi ambayo haina utamaduni ni sawasawa na mtu na mfu. Umeona? Kwa hiyo ona jinsi Mwalimu alivyokuwa anapenda utamaduni. Kwa hiyo nadhani hii ni kitu kikubwa sana sisi kama kampuni tunaona tumefanya kwa ajili ya Mwalimu.
So far mwitikio mpaka sasa hivi ukoje? Yaani mpaka sasa hivi ni saa 2 kasoro, mwitikio wa watu ambao wameshafika tayari unakupa picha gani?
Kiukweli nashukuru kwa sababu kama zile VVIP table zimekuwa sold out muda mrefu, na hizo tickets za 50,000 50,000 VVIP pia mwitikio umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ni furaha kwetu, ni kitu kizuri kwetu ambacho tunafurahia kwa kweli. Kwa hiyo tunasema tu Watanzania tupende vya kwetu, isiwe tu akija fulani fulani ndio sisi tunachanganyikiwa, tunavaa tunapendeza, why not kwa bendi zetu. Wewe ushawahi kuona show ya Msondo? Ushawahi kuona show ya Msondo wewe? Yaani hata sitaki kusema. Jamani jamani.
Basi
Ushawahi kumsikia Ngoja ninyamaze jamani, Tusimalize, tusubiri baadaye.
Basi tusubirie baadaye. Shukrani sana dada Mboni.
Thank you so much jamani, Bongo5, thank you so much Yasini. Nashukuru wote wote ambao mko hapa kwa ajili ya kunisupport.